Asante sana Madam Elizabeth Keitanys, we love you so much. And of course siku ya leo tunakurudisha shani, tutembee mpaka pale Kipsoen kwa sherehe na hafla kubwa sana. Mpaka ndani coaches wako pale ndani, inakuambia courtesy ya Chebomuren ama ukipenda mama wa power, mwanamke bomba, Chebamuren mwenyewe Elizabeth Keitanys kutoka Uasin Gishu County, kutoka Baringo County na kaunti zingine, Elgeyo Marakwet ndani, Trans Nzoia County na kaunti zingine watakuwa wanaungana nasi siku ya leo. Mama bomba, mwanamke bomba kabisa, ili kuweza kusaidia wazee, vijana na pia kusaidia jenda zote kwa vijana, ikiwa ni boy child ama ni girl child, atakuwa anasimama nasi. Kumbuka ni mwanamke ambaye ameweza kufanya mambo mengi tena sana, kuanzisha mechi ya wazee kwa kuungana na yeye, kwa kumsupport pale alikwa kwa mtandao kusema ya kwamba huyo mwanamke ndiye anabamba sasa, yeye ndiye hapo juu. Karibuni sana pale Kipsoen Village siku ya leo tukimcelebrate, watu wako pale tayari kwa sherehe za madaraka. Mliona rais mwenyewe akisema wapi Madam Elizabeth, akaambiwa ndio huyu hapa, akapewa a golden chance na akapewa nafasi ya kutambuliwa kama a national superhero hapa nchini. Yes, alright, watu wa timu wote nakwambia, yes. Mnashangaa mambo namna gani? Tuko na another champion nakwambia, kutoka hapa kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet tuko na champion mwingine anajulikana kama vile Chebamuren mwenyewe, ukipenda Elizabeth Keitanys, mwanamke bomba ambaye yeye si mwingine bali yeye ndiye alianzisha hizi michezo za football. Yeye ndiye alianzisha. Ukisikia wazee wanacheza football, yeye ndiye alianzisha, yeye ndiye alianzisha mambo ya kusaidia wale ladies ambao walikuwa Yes, ikiwa nakumbusha tu kwamba barabara zote, bodaboda zote, gari zote, Vision, a woman ambaye ameleta, ameintroduce something that has never happened in the rest of the world. Tunasema siku ya leo tuelekee Kipsoen Village as we celebrate Chebamuren ama ukipenda Elizabeth Keitanys siku ya leo. Karibuni sana Kipsoen Village. Karibuni sana pale Kipsoen Village as we celebrate Elizabeth Keitanys ambao ameenda mpaka South Africa, Uganda. Hiyo yote ilianzishwa na mwingine si bali ni mwanamke nani? Mwanamke bomba Chebamuren Elizabeth Keitanys. Keitanys. And I know.
Ma.
DJ.
Wa.
Haya DJ, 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 DJ. Sisi wote wamama wote ongea
Kwa nchi yetu leo taifa nzima laona, twajivunia shujaa wetu, shujaa, shujaa, shujaa wetu, kiongozi
Dr. Elizabeth Keitanys ako na sisi
Yeah.
Chebamuren, mwanzilishi, kiongozi wa kweli,
That is Chamune.
hapo.
ametuinua katupa sauti. Oh. Wow. Shujaa wetu. Mambo na football, we are at the top.
Shujaa mama.
Oh, top, top.
Yes, sir. Twende kila mtu. Sasa iwe ongetono.
Kamseni polo. Kutoka kwa laini. Tunaonja nini tunaonja.
Weka wave kama Kalonzo hapa. Weka wave. Weka wave. Samone.
Nenda mbele DJ.
Wele
Haya, angalia, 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 angalia kila mtu.
Hapa
Bado DJ.
Chamone.
Twende. Twende DJ. Haya, tunaenda. Twende.
Hey,
Amka pole pole.
pole pole, mikono yote mbili hapa tu, mikono yote mbili tu hapa tu, twende mbele tu.
Anasema achana nayo, ikianguka ianguke.
Chini Maunye hapa tu. Karibu sana mgeni wetu wa heshima, kuja mbele tu, wacha ashikilie.
Elizabeth.
Hey.
Hey. Kubwa Kenya Kirani.
Hapa tu Maunye
Wase wamesimama. Wachilia laini moja.
hapa tu. Haya, kila mtu kuweka mkono moja hapa, mkono moja hapa, weka moja hapa, weka kabisa moja kabisa, pepe inaitwa shaku.
Unaringa, unaringa kidogo.
1 2 3, weka shaku. Tuko pamoja, kila mtu patie mikono yote.
Baada ya hiyo tuachie Marakwet. Baada ya hiyo tuachie Marakwet.
Hey.
Ni cultural song.
Hapa tu. Hiyo ni cultural. Yeah.
Na hivyo kuweka Marakwet sasa. Alafu mambo ndio. Wewe, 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 wewe.
Weka tu hapa hapa. Hapa. Hey. Hey. Wewe. Hapa tu. Hapa tu.
Haya daktari.
Hapa tu.
Shika sasa.
Wapi makofi ya Cheba Muren? Anaweza hawezi? Anaweza hawezi?
Haya, kama ameweza shika mkono namna hii. Nikisema sherehe tunayo, unasema tunayo. Sherehe tunayo, hatuna.
Tunayo.
We have, we have not. We have. Basi tupe wimbo moja, anaenda kukaa chini na wana tuko na protocol refu kabisa. Aende akae chini, alafu sisi wote tutafuta mahali ya kukaa. Oh, kuna national anthem eh? Bwana wanyu ulituambia kuna national anthem.
Okay, sawa, acha baki juu.
Abaki juu. Alafu program itaanza right away. Nikiwa na mwenzangu hapa MC Chepsoi Asesa, daktari wa vichekesho na sarakasi kutoka Kapkobol. Twende kasi.
Asante sana.
Ochome tugul. Oh, sere. Malele kwan kokoito nyakino kwa kole akoi kobor bore we bore.
Ore.
Siche saramek wele sinye. Lebo yo saramek kisere we sere. Komng'oi ng'oi ang lagok ang chepyosok ang boisiek. Kole sere we sere. Kole orenyu narban bara ko nebo sere we sere. Kele chorenyu talsi lola talkis. Anyiny ola anyiny. Ois olois.
Teta. Konam kilamit kwaluket orenyo kole ibor. Ngwo kwoyo tukeno kilenen kemut korosyo ng'weny koba mbarap Ruto kosekemia koba tugen ko borot. Koset akobor ngaita tugul ale rurot.
Akipwech anyun suyok ak ne kararan orenyo singoite koite tanga in kokoik ngai sere. Icho orenyo inyoru iwe Nandi kapwa iwe ano ole king'ete tumdo tugul oro tum. Tumdo rurot. Ako chamu kong'uto kokala sere. Kiche kosomyombo tugun che sikara ngurunda kone ara mie. Mwaita tugul rurot. Mbochor kine tumolel mbo tamutai no kole kiborto kocham bororiet kakecham ng'alecha kotese arap katonon rurot. Achamu ketese msingi mbo Mungu kobikoi. Sere akim.
Kongoi boisiek.
Excellencies wasalimie both teams.
Very good, very good. Hiyo inaanza rasmi.
Yes. Yes.
Aha. Very good.
Yes.
Are hano mheshimiwa. Salamia mheshimiwa. Daktari, President na mheshimiwa MP.
DJ.
Na referee yako hapo hapo eh. Mtapangwa na ushers. Alright. Iweze kukamilika. Twende ile picha nyingine tena. Kemboi, direct them.
Asante, wapi makofi ya daktari? Hey. Haya.
Kwa majina naitwa Shujaa Daktari Elizabeth Keitany. Leo tuko kwa shule ya upili ya Kipsoen High School. Tumekuja hapa kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa Rais wa nchi yetu ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, kwa sababu tarehe 20 mwezi wa 10 niliweza kutuzwa kama shujaa wa Kenya kwa sababu ya kazi ambayo nimekuwa nikifanya kwa wamama wetu wakongwe na wababa wetu wakongwe. Tulianza Kenya Grannies last year mwezi wa 8, lakini ilikuwa officially registered with the Ministry of Sports this year in March, tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka huu. Na sababu haswa ya sisi kuanza Kenya Grannies Football Federation ni kusaidia wakongwe wetu kufanya mazoezi. Unajua mazoezi ni kitu ya maana sana, sababu inaweza kuondoa maugonjwa ya uzeeni kama arthritis, high blood pressure, diabetes. Na tangu tuanze kufanyisha exercise mazoezi wakongwe wetu through football, tumeona mabadiliko kwa afya yao. Wameweza kuacha madawa yenye wamekuwa wakimeza sana. Wengi wao sasa wanatupatia testimony ya kwamba maisha yao imebadilika, wanaweza fanya kazi vizuri sababu hawana maumivu, hawamezi dawa. Na pia ile pesa wamekuwa wakitumia kununua madawa, haswa wale walikuwa wamepata ugonjwa kama ya high blood pressure. Kama saizi wengi wao hawamezi dawa tena. So hiyo pesa yenye walikuwa wanatumia kununua madawa imetumika kwenda kufanya kazi zingine yenye inasaidia hawa kimaisha. Shukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu tulipoanza hii Kenya Grannies ama kuchezesha wazee mpira, sikujua itafika kiwango ya kwamba hata rais wetu tukufu anaweza ona kitu kama hiyo. Lakini nimefurahi sana, lakini hii tuzo nataka niseme sio yangu. Ninarudishia kwa magranny wetu, sababu kama si wao kukubali kukuja kucheza mpira, because tunajua sana mpira inakuanga ya vijana wadogo ama watoto wadogo. Lakini tulipoanza na nikakuja nikawaelezea kwamba hii kitu itasaidia kwa afya yao, waliweza kutoka na wakakuja kucheza. Waliweza kucheza mpaka tukaenda South Africa, tukarepresent Kenya. Na nataka nishukuru sana sababu tulipoenda huko tuliweza kupeperusha bendera ya nchi yetu Kenya, na last month tuliweza kwenda Uganda, na naona magranny ama wamama wetu wakongwe wamefurahia sana sana. Apart from afya, wameweza kutembea. Wengi wao hata wameweza kupanda ndege yenye hawajai fikiria kama wanaweza panda. So tunashukuru sana wale wote wametusaidia, kuanzia kwa viongozi wetu, Rais Daktari William Samoei Ruto, Ministry of Sports, our area MP, especially Keiyo North, Mheshimiwa Honorable Adams Kipsanai, Amekuwa akitusaidia sana na viongozi wote wa Elgeyo Marakwet na viongozi hata wa Baringo, because Kenya Grannies ni kitu ya Kenya mzima. Kama last week tulikuwa tumeitwa na Mheshimiwa Kimani Kuria from Molo, na tulienda huko na wamama wakafurahi sana, wamecheza mpira, wanasikia afya yao imebadilika na wanasikia wametembea. Sababu sana sana ukiona kwa vijiji mingi sana wamama ndio wanabaki kwa nyumbani, lakini sasa wamepata wakati ya kupata nafasi ya kutembea na kuona hata Kenya yetu iko namna gani. Kusema ukweli, sisi kama Kenya Grannies tulipo register as a federation, we are an independent federation, na tulipo register bado hatujapata usaidizi yeyote. Apart from ile wakati wamama walienda South Africa tuliweza kusaidiwa na Ministry of Sports, na sasa tungeomba wahisani wema ama well wishers ama stakeholders waweze kutusaidia, sababu wamama wengi wanakuja kwa kiwanja, wengi wao hawana jerseys, hawana uniform, na saa zingine tunataka kwenda, tumeitwa kwenda kucheza mahali kwingine na hatuna pesa ya kuwapeleka. Wengi wao wanaingia kwa mfuko yao wanatoa pesa, na tunajua ya kwamba wengi they are not empowered. So tungeomba ya kwamba tungepata hata somebody wakuje wasaidie magranny waweze kuwa empowered. Small small projects so that wakienda kama wanataka kwenda kucheza kama kaunti ingine wanaweza pata support ndio waweze kutembea na wasaidike.
Wao mashujaa na Tarno na wenzake kuja kurudishia Mungu na pia wananchi shukrani. Na sherehe hii ni kwa sababu ya ile kazi ambayo Elizabeth amekuwa akifanya katika sehemu hii. Amepigana na mambo mengi ikiwemo mambo ya illegal illicit brew, imekuwa maneno ya school dropouts na hii mambo ingine. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya watu wa Keiyo North Constituency tumekuja kumpatia kongole na pia kumsupport katika siku hii ya leo ambayo ni siku muhimu zaidi. Na alipoanzisha hii mambo ya mpira, sisi naye kama viongozi ilitusaidia kutupa nafasi na fursa ya kutumia those avenues kufanya kitu ambayo inaitwa sensitization, haswa kwa maneno ya registration ya SHA na ku uptake ya government programs kama maneno ya subsidized fertilizers, kama maneno ya kuutilize maji za mabwawa ambazo zimetengenezwa hapa na serikali ya Kenya. Kwa hivyo we have been using those avenues kuhimiza wananchi wetu watumie those facilities kujiinua kimaisha. Na ningependa tu kuwasihi wale wote ambao bado wako kwenye vijiji tujitokeze, kwa sababu kando na kucheza mpira ya kujifurahisha kimwili, pia inatupatia avenue ya kuweza ku exchange mambo yetu, watu kujuliana hali, na pia we can even use it kujiempower as a way of empowerment to our people. Otherwise ni jambo mzuri sana. Ilianza kimchezo lakini sasa imeshika vuguvugu. Hata mimi juzi kuna wengine walikuja nyumbani, wakaja na mpira yao, wakakuja wakacheza kwa compound yangu, wakaniambia nikuwe goalkeeper. Sasa sikuwa nimejiandaa, wakaniweka bao na nadaiwa mpaka saa hizi. Elizabeth alipoanzisha hii mambo, sisi ambayo tumetoka katika sehemu hii na tunajua kwamba tunatoka katika jamii ambayo iko very conservative, tulidhani kwamba haitapata msisimko, lakini nikieleza kwa sasa hivi ni kwamba ile sport ambayo iko na traction, iko na followers wengi ni mchezo ya kina mama. Manake tulikuwa tunaona kwamba ni mchezo tu ya wanaji entertain, lakini pia mimi nimepata kuona kwamba we can actually get talents from anyone, including irrespective of the age ambayo wako nayo. Kwa hivyo ni jambo mzuri sana, lakini kama kiongozi na venye nimeelezea ni kwamba imetupa fursa ya kupata watu ambayo wanaweza kuchukua programs ya serikali kwa sababu ya mental stability ambayo wako nayo. Na sasa ningesihi pia wanaume, kuliko kuishia vijijini kule na kufanya mambo mengine, let us look for something ambayo itatupa, it's a form of entertainment, na pia inaweza tuleta pamoja, we exchange our what we are going through, na vile vile vijana na sisi wote, kwa sababu itatusaidia when a group of 10 to 15 people wakikutana, wanapata fursa ya kuexchange ideas, challenges ambayo wanapitia katika maisha and so forth and so on. Kwa hivyo tunafurahi sana.
Ningeomba viongozi wote hasa ambao wanatoka hapa katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet na taifa nzima to support our wamama wetu. They are our mothers, our sisters na ni relatives wetu, tuwa support ndio waweze kuexplore. Katiba ya Kenya, our 2010 constitution ilisema kwamba every Kenyan must be treated and should not be discriminated kwa umri, kwa jinsia ama kwa kadri yake ya masomo. Kwa hivyo Wizara ya Michezo, jinsi wanavyoshughulikia vijana, vile vile ni vizuri washughulikie hawa wakongwe wetu because they are part of us, they are Kenyans ambao wanalipa ushuru na pia wanafaa kuenjoy facilities ambayo sisi wote kama vijana wadogo tuna enjoy. Na vile vile tuko na program, tuko na zile facilities ambazo zinajengwa within constituency yetu, na sisi kwa uwezo wetu or in our own level tutahakikisha kwamba wanapofungua zile facilities kama Sports Academy hapa St. Patrick's ama uwanja wetu wa Kamariny hapo, akina mama pia watapata fursa sawa sawa na vijana because wao pia they are part of our community na they are part of Kenyans. Thank you so much.
Mheshimiwa wetu wa Keiyo North, Mheshimiwa Adams Kipsanai na mashujaa wenzangu, wageni wengine, magrannies na kila mtu. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Bwana asifiwe. Kwa majina ni vile mmesikia, naitwa Shujaa Daktari Elizabeth Keitanys. Na kwanza kabisa nataka nichukue nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ambayo ametufikisha. Ya pili, nataka nishukuru kila mtu mwenye ako hapa siku ya leo kwa sababu kwa nafasi ambayo umepata kujumuika na sisi, mimi nasema asanteni sana. Sababu ya wakati, nataka tu nikaribishe mheshimiwa wetu Kipsanai akuja aongee na watu wake, alafu sasa tutaendelea sababu ako na safari nyingine. Mimi bado nitakuja tusemezane. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante
Haya.
Asante sana. Asante sana DJ.
Hey, DJ, kaimekefutana kazi. Asante sana. Rais wa Jamhuri ya Mpira, President wa Grannies, Kenya Grannies Federation, na nimeona deputy wako hapa ambaye pia ni director ya KVDA, shujaa na mashujaa wenzako kana Tarno, mama hapa, mpaka nimeona kijana mwenzangu hapo, Grannies chebo cheptulitab kwonyik ak wananchi tugul, wamune. Bwana asifiwe. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year.
Merry Christmas.
Very good. Tuko tu na masiku chache sikebe mwaka. Kwa hivyo ameja alechi congratulations. Pongezi sana Madam Elizabeth Keitanys. Pongezi sana Bwana Keitanys mwenyewe, Bwana Komen mwenyewe. Ngere Bwana Komen mwenyewe. Yeah. Kakile behind a successful man there is a woman, si ndio? And behind a successful woman komi ng'o? Kola miserable man. There is a man, a able man. Maunoto? Ne inendet nekikoonchi kwondanyi konyokoiwech koechi kasi bororiet akotuiyo chepyosok. Akobori atkinye chepyosok che kicham kochobe tugucho meyoni serikali kot kometo nguno chepyosok akotoi kiy nebo kwong'ut nebo Kenya Grannies football nebo chepyosok. Kimeche kelechin pongezi sana Elizabeth. Sisi tumekuja kusherekea Wewe kutuzwa kama shujaa. Kanyikeboibochi kabisa akele kongoi. Kabunu shughuli alak eng olino kawendi alak, lakini kale nematiny. Akale kwa mapenzi ya Mungu ko lazima nyekerobokyi cheptonyo akelechi kongoi akelechi pongezi ongerobokyi. Ameche asom anyun biikab gaa, mameche kerabach chobo rarak. Ameche kerabach nikinye bo arap Moi, tanganasa mkono, tengeneza mkono, tengeneza mkono, tengeneza mkono. Moja, oeng, somok, ang'wan. Funga na ufungue. Kwa hivyo Elizabeth, sisi hatujakuletea zawadi. Kakibwa kityo ak chomyet ak nyekeborun kele kimi tugul pamoja na tunatambua ile kazi ambayo unafanya. Kimeche kora kelechi chepyosok kongoi mising. Hey, chomune chepyosok. Ngiker yo itinye kawaida yo mi gaa ak kokelach chebo sport inyiti iman. Mabo kwong'ut. Hawa watu wakikimbia kwa uwanja. Hey, menoe ile Elizabeth no koiten eng kwaya oin.
Wewe.
Loboti bwana kochengan kabilet age nekoitu. Ameche alechok pongezi. Ain kokimi gaa yo kidogo, ngitotepche ale kakobwa chepyosok akobwa ak mpiret. Ane nekimoni habari kele haya weka meza nini, kechesani eng yo kidogo akelecho eku goalkeeper. Ara kingetotepche anyun kebiro goal bwana. Kokolecho ra boisiek kikibirin goal chepyosochu ko nee?
Mamaitab Kapleboy.
Ara nguno ii, atinye nguno penalty nebo nego oeng chebo punishment.
Oho.
So lakini ameche alechok sisi tuko pamoja. Kando na kusherehekea siku ya leo, ameche akon my personal commitment ale karon komi vuguvugu na mpangilio ya kina mama, mimi niko na pamoja na nyinyi. Asa koit tugul ole maktoi.
100%.
Ak ameche asomin Eliza, ndasikchini kenyini nyonini ko kekechopchi chepyosochu tournament agenge ak ketuye Iten ino.
Very good.
Ak kendenochi chepkondok chu chobo empowerment program. Oi tayari oborchigei chepkondok?
Very good.
Ara kicheng chorondok?
Hey.
Sikotekendeno milionit kabisa Iten?
Kabisa.
Oibe?
Kabisa.
Ala. Sasa wacha tujipange namna hiyo. Sikiorganize kile kararan na tutashirikiana wote na kina Eliza. Elizabeth Kodhis. Kongoi nilipokuwa naongea Mheshimiwa Cheptony amefika, anga ndo tukongolole baadaye. Asanteni sana, Mungu na wabariki. Kongoi mising.
Asante sana. Wapige picha.
Haya, wapige penalty.
Wapige kona,
Moja safi sana. Mheshimiwa Adams, utachukua goalkeeper wote wawili unawapiga penalty. Kwa sababu Christmas walikufunga.
Goalkeeper. Goalkeeper Mheshimiwa Adams bado ako na 20 years.
Bado ako na 20 years. Haya, Mheshimiwa Cheptony anajiandaa kwa minajili ya kupiga penalty. Alafu next year anaingia Kenya Grannies Football Federation ya wanaume.
Mheshimiwa.
Miaka 55. Haya. In one. Haya, wanasema ni kwanza itakuwa press up. Moja, mbili. Tosha, usiue mheshimiwa.
Atusiue mheshimiwa.
Tosha, tosha. Haya, ni Mheshimiwa Cheptony.
Rudi nyuma.
In one, Two, anakuja.
Rudi nyuma.
Anashikiwa.
Hiyo mama ni wakali sana.
Ai. Woi, Mheshimiwa Adams, usituangushe. Najua wanasema head of the house. Huyu ni first man. Huwa tunasema first lady. So huyu ni first man.
Huyu ni first man.
Asituangushe. Haya.
First man, relax. Relax,
yeye ndiye amefanya kazi mzuri sana. Chief guest. Haya. Wacha tuone sasa, usituangushe. Haya.
Hawa mama wamekuwa wakali sana.
Anakuja.
Huyu jamaa alizaliwa
Iko tu sawa. Iko sawa. Si mwanaume. Haya, so ni rais wa Kenya Grannies Football Federation. Mheshimiwa Kipsanai atashika goal. Mheshimiwa wacha ashika goal. Mheshimiwa ashika goal. Mheshimiwa Kipsanai ndio goalkeeper. Kumbuka alifungwa Christmas. Kumbuka alifungwa Christmas. Haya. Haya, rais, ngoja, ngoja, ngoja. Itakuwa ni goalkeeper Mheshimiwa Adams Kipsanai dhidi ya rais wa Kenya Grannies Football Federation, Daktari Elizabeth Keitanys anakuja kule. Goal! Amefungwa.
Goal. Come, come, come.
Amefungwa tena kwa mara nyingine. Oh, lo, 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 lo.
Haya, wewe mwenyewe ashike.
Hii imeenda.
Haya, haya.
Haya. Mambo imechacha. Chacha.
Mheshimiwa.
Basi mheshimiwa, mami ng'olyo mheshimiwa.
Gutolen.
Mheshimiwa, mami ng'olyo toka NSA.
Kwa mara nyingine tena.
Haya, ngoja kidogo, silence. Silence.
So make sure unafunga mheshimiwa. Amu bikeng'ololenech rani kelen kityo kofunganech. Haya.
Aunde kwanza hii.
Mheshimiwa Adams.
Kidogo namna hii. Haya, twende chini mheshimiwa. Bado, bado, bado mheshimiwa.
Anakuja Mheshimiwa Adams.
Bado mheshimiwa.
Wewe amesafisha jina.
Umemaliza deni. Amesafisha deni. Amesafisha deni. Twende, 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 twende. Asanteni waheshimiwa wote wawili.
Amesafisha jina. Haya, tutoke nje tafadhali mashabiki. Kwa mazito tena zaidi. Wanapanda nyuma kabisa sasa ni Mutei Grannies, lakini wanakata ni cha kwanza msikilizaji. Wanapanda Kipsoen nyuma kabisa Mutei. Nawai tena Kipsoen nyuma kabisa. Watakuwa kwenda achilia pasi na kubali, wanakataa Kipsoen. Wanakaribia Msatele. Jezi nambari 13. Wanakataa Mutei nyuma kabisa. Wanasema hamna beki. Wacha tuone. Achilia pasi na kubali, mpira unadondoka nje. Utakuwa ni mpira wa namna gani wanakataa? Wanarudi kona bila shaka. Wanapata kona, amini usiamini.
Kidude moja safi tena sana. Ameweka good energy.
Haya, asante sana MC. Wanapiga kitu inaitwa counter attack kabisa. Wanakataa nyuma Kipsoen tena, jezi nambari 10 anasema twende kwao hapa sasa. Inategemea sasa uweledi wa wachezaji. Wanaanza kabisa. Siku zote wanasema kelele za bibi ndio utamu wa ndoa.
Hiyo ndio inabamba sasa.
Mama akipiga kelele pale nyumbani, usikuwa na wasiwasi, atatulia.
So tuna mgeni ambaye tunatarajia any minute, any moment from now, na anaweza kuja na ile baiskeli.
Aha. Yes.
Yes, ile baiskeli.
Wa Treasury.
Yes, anaweza.
Mheshimiwa Chris Kiptoo. Na mambo yatakuwa na kwendaje siku ya leo ikiwa ni siku kuu sana kwa Daktari Elizabeth Keitanys ambaye ni rais wa shirikisho la Kenya Grannies Football Federation. Wanawahi sasa ni Kipsoen. Wanaingia kwa mstatili Kipsoen, wanakwenda kufanya mauaji pale nyuma kabisa. Anakataa nyuma, piga potelea pote, anasema heri kufanyia msemo ya kwamba ukitaka kumfaidi nguruwe chagua aliyenona.
Amis kidude nje kabisa. Shika pale tena.
Haya, wanaanza nyuma, wanafanya makosa, wanaingia sasa Kipsoen, wananyati hawa, wanatisha, inaletwa saka saka, hatari kwenye lango kule, inaletwa kwa mstatili pale, lakini unakataa. Haya, wanapanda sasa, hawa ni tia kikubali, wanaingia Mute shambu sukisa hapa, wanaona fanya nini? Kipsoen wanarudi tena Mutei. Kumbuka ya kwamba ikiwa nongasi Mutei valia jezi kaptura nyekundu yenye michirisi meupe.
Haya captain.
Yes.
Referee, muda ni wa kubadilishana kwa sababu kuna timu zingine mbili. Muda ni wa kubadilishana.
Mambo itakuwa na kwendaje? Manake siku zote wanasema utamu wa kazi ni kelele za bosi. Ndio utamu wa kazi. Na hali ilivyo msikilizaji, bado ni 0-0. Asante sana. Tuko na SG ama ukipenda Secretary General Bwana Kemboi. Siku zote anasema tajiri adaiwi, yeye anafanya tukukumbushwa.
Na kuna DP, mtambue DP pia.
Tuko na DP pia amefanya kazi nzuri. Muite Onyango, kitu ambayo inaendelea.
Kuna mambo. Bwana James alikuwa principal wa mheshimiwa wa AKO North, eh?
Lakini anafanya kazi nzuri.
Alikuwa mwalimu wake.
Amefanya shughuli safi.
Ananiambia siku nyingine niliweka kiboko kidogo na akashika laini.
Hapo mbeleni tutakuwa tunasema jambo.
Hapo sawa.
Anafanya kazi nzuri. Kazi yake inaonekana akiwa Chebara, akiwa Kipsoen, akiwa Itendei.
Kwa Kiswahili inaitwa kasi kutu.
Sasa hivi yuko Kipsoen. Kuntu, unajua kama ni nzuri unaipa sifa.
Kama ni na wakuwa position.
Kisalu kaboyo. Tutun kong'abai achek chuto kibunu Kapsabet. Kalen Kapsabet ak Mego.
Kapsabet all the way from Nandi. Kuna watu wanasuia mgeni wa heshima na wageni wametoka Nandi.
Chutok we kakibwa kikara.
Achek chuto.
Alen kamenyo nobo man.
Achek chuto.
Tuin kong'abai achek chuto kongoi kamenyo.
Achek chuto. Achek chuto.
Chuto kakebwa olelo.
Hii program ina run parallel. Uwanja na pande hii. Tutun kongabai achek chuto.
Achek chuto kakebwa nobo man.
Achek chuto.
Alen kesiru chepteri.
Namtambua mzee wa Miot, eh? Namtambua mzee wa Miot.
Bwana Yusuf Keitany hako na sisi, babake mheshimiwa wa Keiyo North. Babake mheshimiwa, unaweza inua mkono tu namna hii, eh? Mzee wa Miot. Asante sana. Kongoi kabisa.
Asaiwe kamenyo.
Achek chuto. Hii program ina run dual program, pande ile na pande hii.
Achek chuto kakibwa.
Our dignitaries, join them.
Chuto kongoi kamenyo.
Achek chuto.
Kakibwa olito. Alen kakibwa kikatak. Taput. Achek chuto kong'ochi chemengech.
Karibu waheshimiwa.
Totomono.
Achek National Heroes. Mliweza kutambuliwa juzi. Pamoja na Muthoni, hata Muthoni alitambuliwa pia.
Chuto kasaiwe kamenyo.
Maboyoni ndo sayat anyun.
Achek chuto king'oe kobiyo. Alen mabiyo.
J Kim, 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 Kim.
Haya, tafuta ingine tena DJ. Ameje mie netia kararan netia. Waheshimiwa baki hapa.
Karibuni nyumbani.
Haya, center referee utaanzisha mpira. Center referee utaanzisha mpira. Kuna zawadi ya mheshimiwa president wetu. Leo hatuongei mengi, hatuongei mengi, tunafanya nini? Fungua blanketi. Wapi baba? Wapi Chibo?
Pendo.
Ekyo kutoka Kisii. Special education kutoka Kisii. Haya, kongoi.
Wacha arudie kwanza hiyo upendo wa Yesu kwanza moja. DJ, rudia hiyo upendo wa Yesu mwafunze.
Wanadance hivi ikianza, ikimaliza twende kazi.
It is very simple, sawa? Aya, sawa. It is very simple. Mko ready? Na mweke energy, sawa?
Alafu angalia vile inafanyika.
If this some energy right now.
Tunaenda.
My favor.
Hey, zunguka. Zunguka. Haya, haya, DJ, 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 DJ.
Ni kama
DJ, kakile ngaiyo kisururutien.
pendo.
Kale kisururutien kwanyiny chep.
Kanyaga, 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 kanyaga. Aya, kila mtu weka mabega, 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 mabega.
Mabega.
Weka mabega, mabega. Weka.
Haya, twende moja.
Weka mabega kidogo, weka mabega tu kidogo hapo. Weka
Hey.
we, ni kama unapika chapo.
Kabwatai. Bado ukuje mbele. Granit.
Ni kama unakanda chapo.
Tunapewa operation, tunapewa mkono. Tunapewa mkono.
We.
Fungua mahali ya picha. Bwana Serefinin, fungua picha tafadhali. Tunakanda japo. Ai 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 ai. Angalia ndani. Na maana ulisema alikuwa wote fungua mahali ya picha. Fungua mahali ya picha. Fungua mahali ya picha. Fungua mahali ya picha. Kamera kuangalia mama. Nataka zawadi ionekane. Kuna vile nataka. Kule nyuma ya mama. Mama ndio ile. Nyuma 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 kidogo. Nataka Asante bibi, waende nyuma wote. Ni wanapeana zawadi wanasimama nyuma hivyo. Haya, sawa kabisa. Hawa wanaitwa Seretunin. Haya, Seretunin, round. Round. Seretunin. Okay, round. Hapo. Bishop Mune.
Yaani watu wa Seretunin
Teams wamecheza, especially wale walienda South Africa, wametangazwa kwa TV mzima, dunia mzima, ndio wengine kutoka sehemu mbalimbali wakaona kumbe wakina mama wanaweza cheza. Saa hizi vile mimi natoka Siaya County, wazee wameenda kwa kiwanja, kwa maana tarehe 14 mwezi wa 6 hii timu zote, timu 10 zilienda Siaya, tukacheza mpira. Wazee wa Siaya walishtuka, wakaona wamama 50 years, 60 years wakicheza mpira, wakashtuka. Saa hizi hawa kila asubuhi Monday, Wednesday na Friday wanaenda kwa kiwanja. Ni kitu mzuri because sasa hivi walikuwa na shida ya mgongo, kutembea ilikuwa shida, lakini siku hizi wanasema wamepona. Si lazima tuseme asante sana kwa shujaa Daktari Elizabeth. Wakati ulileta hii kitu hatukujua itakuwa namna gani, lakini leo tuko na furahi Kenya mzima, watu wanafurahi. Asanteni sana.
Kukubariki, kukuinua ili uende juu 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 zaidi, utuonyeshe mambo ingine ambaye hatujawahi kuona. So tunashukuru sana kama wamama na tunasema Mungu awabariki na familia yako ili tuwe pamoja na tupate vitu mpya tena. Asante na Mungu awabariki.
Asante. Simame wote tafadhali. Twende. Tusimame tafadhali. Tusimame bwana Mheshimiwa Kapkei. Tusimame.
Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa.
Asante, asante, tukae. Mgeni wetu wa leo Elizabeth, mashujaa wenzangu na wananchi wa Elgeyo Marakwet, hamjambo? Hamjambo tena. Vijana hoye! Vijana hoye! Unajua wakati tuko na Grannies pia kwa hiyo sekta ingine. Mimi naitwa Tanui Dominic. Mimi ni mwenyekiti wa Kobujoi Community Forest Association, na ninashukuru sana Rais kwa kutupea tuzo ya mashujaa. Mimi nilikuwa shujaa katika mambo ya kuchunga misitu ya nchi yetu ya Kenya. Tunashukuru sana Rais kwa sababu aliweza kuona kazi ambazo tunafanya. Ningependa kusihi vijana
kidogo, unajua ikifika saa
So nilikuwa na wito mmoja kwa vijana. Next year tutakuwa na mashujaa.
Na najua kila mtu anafanya ile kitu. Iko kitu Mungu aliweka ndani yako. Iko mtu anafanya hiyo kitu na inaonekana. Bwana Daktari, ningeomba next year angalau tukue na kijana shujaa kutoka Elgeyo Marakwet. Na najua itapatikana. Katika ile shughuli yote yenye unafanya, sio lazima ikuwe inaingia kwa TV, ikuwe governor kuja ama MP. Ile shughuli ndogo ambayo mimi nilianza hii kazi 2021. Nimekuwa nikisukuma polepole na wananchi. Kufanya kazi na wananchi sio rahisi. Unasukuma siku ingine huko very low. Daktari alikuwa anasema at the lowest moment ya president ilifika. Na tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo kazi ilionekana. So wito wangu kwa vijana, ile kazi yote yenye unafanya ndogo ama kubwa, bado endelea kusukuma, na huwezi jua, labda next year utakuwa mmoja wa mashujaa ambao watatuzwa na rais. Asanteni na Mungu awabariki.
Msifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa niaba ya mashujaa wenye walihitimu mbeleni, nimekuja hapa nisema kwa kanisa, nimekuja hapa kuwakaribisha. Mimi ni kama bamwai hawa. Wapi mzee Yusuf Keitanys? Alikuwa hapa, yeye ni shujaa kati ya mashujaa. Nafikiri nimewakilisha hawa hapa kaunti ya Elgeyo Marakwet kuwakaribisha. Jana nilipewa tuzo na rais huko Kwale kama shujaa kwa upande wa sports. So nashukuru Mungu na kongole kwa wenzangu, nimekuwa kuja kujiunga na hawa, kupatia hawa shukrani na tupatie Mungu shukrani na pia niwapatie hawa congratulation kwa kuhitimu au kupewa hiyo tuzo yangu. Lakini kwa sport hiyo ni tutafanya kazi kuwa tuna mimi niko cha masters wenye wako miaka 40 na kwenda juu. Mwaka jana niliwakilisha Kenya, nikaenda Sweden, nikavunja rekodi ya dunia. Mwaka huu nilienda Florida, nikavunja rekodi ingine kwa 3000 kwa kitengo cha wazee pia. Mwezi wa 11 nilikuwa Tunisia African Games, nikaleta gold mbili. Sasa siku si yangu, lakini michezo ni moja tu. Hiyo Grandees wako chini ya masters, na huwa tunasema age is just numbers and life begins at 40. So mfurahie hapo, maisha inaanza hapo kwa miaka 40. Alafu your health is your wealth. Tumesikia wanaangazia mambo ya afya sana, hapo ni sawa kabisa. Hata ukiona wenye nilikuwa na hawa ndio wako very flexible, hawana hiyo weight. So nashukuru Mungu, siku ni ya Elisa, na asante kwa kunialika na muendelee na hiyo roho mwakani.
Praise the name of Jesus. Basi, our chief guest today, invited guest, ladies and gentlemen. Bwana asifiwe sana. Basi kwa majina ninaitwa Reverend Javan Kiprotich Arap Tarno, na pamoja nami leo ni mke wangu, angesimama tu atusalimie penye yako. Simama tu mami akuone. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Basi kwa daktari wetu ambaye ni chief guest wetu leo, wacha nianze kwa kushukuru kwa kazi nzuri. Thank you for the good leadership. Thank you for the great vision that I've actually seen these mothers the way they are today. I mean, this sports is more than sports. It's health. It is long life. Si ni kweli eh? Ya, ni afya nzuri, ni maisha marefu, ni amani kwa nyumba ambaye dada yetu aliona mwito huu mpaka akaleta this great vision into a reality, na tunashukuru sana. Kwangu, jinsi mmesikia, mimi nimekuwa nimeretire juzi kwa jeshi. Mimi nilikuwa jeshi, nilikuwa trainer, mimi nilikuwa aeronautical engineer kwa profession, nilikuwa nadeal mambo ya ndege na kufunza mambo ya ndege na pia na kufunza pilots pale Laikipia Air Base. Ilikuwa pale inaitwa DefTech ambayo ilikuwa ninafunza mambo ya ndege. Lakini tukiwa pale tukaona need ya vijana.
Sisi tukawa tukihubiri Kenya nzima kwa mashule kuleta watu kwa Kristo. Na tulipofika pale tukaona jambo moja ambaye pia ingali inanawiri sana katika jamii yetu. Jambo hili ni jambo la rite of passage, tumdo. So tulipoona tumdo tukaona kwamba tumdo yetu ni nzuri. Tumdo imetuleta mpaka tuwe na shamba nzuri, mpaka tuwe na, ukiona vile tuko namna hii ni kwa sababu kulikuwa na kitu inaitwa nini? Tumdo. Hiyo tumdo walikuwa na train vijana mpaka wakitoka wanakuwa shujaa, wanakuwa wanajua kushua silaha yao na kupigana vita na kufanya raids na kufanya mpaka nchi ikawa vile tuko siku ya leo. Lakini tulipoona tukajua kwamba wakati ulipoendelea kupita, sisi hatukubadilisha syllabus yetu. Ikawa tunaendelea kutumia syllabus ya centuries mbili zilizopita. Na ndipo tukaanza tukasema hapana, wacha tutafute tumdo ambayo inakubalika kanisani na inakubalika kinyumbani. Ndipo tulianza tumdo pale Karen Nairobi. Mnasikia kuna Karen tumdo Nairobi ambaye huko sasa tuna tumdo ambaye ni yetu kipkaa kabisa, lakini nito anyun kowalat ni amu nekotokineti motiet ak ni kinet ng'alekab ngenet ng'alekab education, kinet ng'alekab career development, kinet ng'alekab investment, kinet ng'alek chebo lugetab kasari. And this is how we came up with this program that it's actually very famous now. President akakuja pale juzi tarehe 20 tulikuwa na ambassador wa Israel na ambassador wanakuja kushangaa ambaye tumdo ambaye inabadilisha vijana. Na vijana wakitoka pale wamekuwa discipline, wamekuwa focused, wanaelewa ni wapi wanaenda. Wenye tumetoka pale tunawafuatilia, they are doing so well. Na ndipo nawasihi watu wa area hii kwamba let us accept modernity. Chito nekitou tumdo 2 centuries ago, ngotokere koboisie simu kolechinok maono mi kasoro nemi akilit. Amu ngototauneti, you know, hii silaha ya nyakati, saa hii watu wanapigana na AI, artificial intelligence, ambayo wanatumia ndege, wanatumia vitu zingine kama hizi zinapaa hapa juu kupigana vita, na mungali mna kwa ile syllabus ya zamani. So ninawasihi, let's embrace modernity in our culture. This is the only way. Na unajua hawa vijana wadogo hawa, they are so exposed, they know. Yaani ukiona akili yao saa hii, they have the knowledge. And they understand. Hata ukienda kufanyia vitu za kinyumbani, kukere kole hii ndio culture hii. Kama hii ndio culture, wanadharau, wanaanza kuwacha. They get what we call culture shock. So I want to encourage the people of this territory, let us embrace modernity. When we are there, tunaleta watu ambao ni wanabiashara. Wakina DL Langat wanakuja pale, wakina Dr. Kipngetich wanakuja wanafunza. You know, tunaleta watu tofauti tofauti. Tunaleta kama ni helicopter anakuja da, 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 mpaka Menjo. Anawaelezea vijana, this is how to become a pilot. If you have to become a pilot, this is how it is. Na chunga macho yako, chunga afya yako. You know, somea hii na hii. Wakitoka pale vijana kwa elite, koiku murenik chebo iman cheimuchi koset lugosiekab kasari. And this is what I should encourage people of this particular territory. Let us embrace modernity in our tumdo. Tumdo ko kitab kamanut. Ngowendi werit kowendi tumdo kole, kowendi kongen kole iboeku muren. Lakini mengen kole ii murenoni kabanyoru ko nee. Ang yebinet eng yun, we are ready to come and train your people in this particular territory to get the concept of how to bring a man that can fight the challenges of this day. Thank you, and may God bless you.
Kura kumi kikure Dr. Elizabeth Keitanys. Inendet President of Sports ne indoi eng Kalenjin. Kikoistowech korotwek kot konyolwech ra borwek. Shuka kwa mama na mpira katambe uwanja ngotul kiptulit tulkwaria kot koyapta korot.
Hebu tusimame wote, tusimame wote tafadhali. Tusimame wote tafadhali. Tusimame, tusimame tafadhali. Ready to dance.
Kongoi mising eng kandoik Kanis komanda bitet bitonin bokotul kiptulit tulkwat. Kongoi mising President Dr. Elizabeth Keitanys eng chomyet neitinye kanisa ak Kalenjin komugul. Mautye Enoch Kiptanui the VIB of sports, mitei akine Kemboi the CEO of sports. Kotamde anon coach Mr. David Wine, technical coach of sports.
Tengeyo kakomugul kikoistoiwech korotwek kot konyolwech ra borwek kimwoe ra kongoi kongoi ne tetany muren. Presha ilishuka wamama na mpira katambe uwanja ngot tulwaria kot koyasta korotwek. Presha ilishuka wamama na mpira katambe uwanja ngot.
Nimempata wangu darling, niko ready kwenda mbali, mapenzi yetu ni daily, kumwacha yeye siwezi, ogosa wala visali, nebati metono baby, for love is a beautiful thing, kou ye kimwa tsunami, eng iman mamiten baby, kuacha hiyo ni ushenzi. Mapenzi kwangu asali, na inyonya tu utamu. Mapenzi tamu na baby, utamu tu sukari. Iten Forest.
Wapi makofi ya makofi, makofi, makofi.
Naona huyu mama amestruggle kwa kazi zake zote mpaka amepewa inaitwa tukutuku na His Excellency the President. Sijui sasa, mimi nilisalamia President Moi when I was an athlete. Sasa huyu amesalamia President Ruto kwa kazi yake ya bidii.
Mheshimiwa MCA.
Okay, sasa asante sana.
Bena Mung'isi.
See, this way.
Yes.
Okay. So nataka nikushukuru. Tunapea wewe pongezi. We are proud of you, madam. Sisi katika jamii yetu ya Kipsoen, kikile ameche korok alech Brango kongoi. Ingen ile kiwo Brango keset Tugen. Ki betut age kikibendi oldo age keleni biik alak kikiset Tugen ako kikibor. Moche alechin kongoi Brango. Kiwe Tugen ak kemutwech cheptugeniot nekikotechech kosir chechok chebo Keiyo. Pongezi sana Brango. Kimairo chepyosoning'ung, kimairo mba ile nwach. Kiro tabia, kiro ne, lakini amekuja amekuwa blessing to our society. Meche kelechin kongoi mising kwamba komutai ak bat komutai. Kingitou mpirani, watu wengine hawakuona, hawakuamini, even my wife. Wakati Eliza alikuja nyumbani, we had supper, alafu tukaongea. Mama akasema hiyo haiwezekani. Wakati tuliona Eliza ako South Africa, akaamini. So amache alenjok chepyosok ongekilchigei bani nebo mpirani. Hii imetusaidia. Kikoba chepyosok kotoret South Africa chekimengen angot ile itou. Yani at your age over 50 years akilany ndege, mailany ndege imining, mailany ndege akoi, inyilany 50 years kwa sababu ya Eliza. Eliza, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kabisa akoi tun iweku tung'ai. So amun kemwa chechang, mimi mama huyu amefanya kazi mingi.
Yes.
I don't know, tunaita yeye holistic.
Kimite kabisa. Kimite Kipsoen Secondary.
Lechi kochok, lechi kochok.
Kwanja.
Olda kenye kimi tumdo. Mahali tumepea hii mama hata kazini. Ole kaketan Elizabeth, irelaxan because she will deliver. Ole kakikochi kityo akotebie mariny ko akoi komong results chekororon. So meche kelechin kongoi eng bidii neng'et. Ak kelechi konyilei Mr. Francis kongoi amu kitiakte chepyoseng'ung. Kongoi amu kitiakte kwai kasini ako kikotoret emet. Kikotoret kabisa, kongoi kabisa. So amache atach Mheshimiwa Cheptiony. Tungoje kwanza mpaka
Wacha tukaribishe Kiplimo.
Shujaa, Daktari Eliza, mashujaa wenzako, Mheshimiwa MCA wetu, wamama, wazee na vijana, tumsifu Yesu Kristo.
Kiplimo, tafadhali.
Daima na milele. Nyinyi mko na furaha leo kuwa pande hii? Bas, asanteni sana. Mimi kwa majina yangu kamili naitwa Emmanuel Kibet Kiplimo Arap Songoro, na niko leo hapa kusupport my mother anaitwa Eliza daktari, na kumpongeza sana kwa ile kazi amefanya. Na ndio maana baada ya kuanzisha hiyo, mimi nikaanzisha tournament yangu ya vijana na inakuja the second edition, tutafanyia hapa hapa Kipsoen. Na pia leo nimeona Kipsoen FC Grannies na nimeona Mutei Grannies. Hawa ndio watakuwa curtain raiser yangu hiyo siku ya tournament nikifanya, na mimi nitawapea jazi na mpira. Na mimi nimeendelea kusupport Grannies wetu, na mzidi kutuombea na muweze kututakia mambo mazuri. Mimi ni director wa kampuni inaitwa Amazon Global Limited, na mimi nafanya maneno ya study abroad. Ukiwa na mtoto yako anataka kwenda ng'ambo, wewe kuja unitafute. Sasa hiyo wamemaliza form 4, mimi naomba muweze kuwakatia ID, naomba muweze kuwakatia passport, wafanye mtihani ya IELTS, mkuje Barngetin Plaza Eldoret, mimi niwapeleke pale ng'ambo na mambo itakuwa sawa.
Karibuni tafadhali. Tuwapigie makofi akikuja. Wewe DJ ngoma tafadhali eh. Hao watu sijaona hata wakidance. Wewe DJ. Kapkei kuja kuja tuonyeshe ile style yetu.
Maunye ane chamnyon. Maunye. Maunye tablagok.
Grannies, piga makofi vijana vizuri.
Maunye.
Hey.
Maunye.
Asante sana DJ. Asante sana DJ.
Elizabeth Keitanys, nataka niseme pongezi sana kwa kuitwa shujaa na kazi hii yote yenye umefanya. Daktari amefanya kazi mingi sana. Tunafanya kazi na yeye kule assembly, Elgeyo Marakwet County Assembly, na amefanya kazi mingi sana. Nataka niseme pongezi sana. On behalf of other staff wenye wamefika, wengine wametoka, tunasema pongezi sana. Na wengine mashujaa wengine, pongezi kwa kazi yenye mnafanya. Alafu kwa Grannies, tuendelee kuswaka mpira, kama sio nyinyi hatungekuwa hapa. So pongezi sana, tuendelee kufanya hii kazi ya mpira. At least we are doing well. Hata mimi nitaenda kushawishi mamangu aingie hii mpira. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Basi hata nami naitwa Peter Kimayo, vile mlisikia Peter wawili hapa, na mimi nafanya kazi County Assembly, na Elizabeth wakati alikuja County Assembly alikuja akabadilisha maisha yetu, na tunasema asante sana. That's why hata leo nilifurahi nikasema vile tumealikwa lazima tuhudhurie hii sherehe. Lingine ni kwamba Franco tulisoma naye kuanzia form 1 mpaka form 6. Na wakati tulikuwa Nairobi, nadhani ndio maisha ikaanzia kule, na sasa hapa inarudi nyumbani. Tukiwa kule shule alikuwa hajawahi kuhamia upande huu, alikuwa bado angali huko chini. Na asante sana kwa sababu vile mmekuja hapa mmekuwa mwanga. Arthritis anaita kimaguno kiliisha, hata kupumua ilikuwa nzuri. So wanasema tuendelee kufanya hivi na tulete wamama wengine na wazee wengine ili pia wapate kupata afya njema. Otherwise, nashukuru kwa niaba yangu ya familia nasema kongoi Elizabeth because you touched my life personally. Asante sana.
Boisiek, kirwogik, kandoik tugul ak lagok, chepyosok, achamegei tugul. Achame kata en kainetab Jeiso. Amwochini lakwani nyunde kongoi amu kinyokonetan mpira. Matong'ete. Korue kityo, nilikuwa nalala tu. Sasa yeye akakuja fundisha mimi mambo ya mpira. Mimi naswaga mpira na kwa tawa, pressure na kwisha, sukaro, nilikuwa sukaro na pressure. Sasa mimi nimepona kabisa. Mpira ni tawa. Wamama hoye. Hey, atari mpira ile kabisa. Ukitari mpira unakuwa na bidii kabisa. Mungu napeleka wewe mbele na macho yako unaona mbele. Hawezi kuona vitu ya iko nyuma. Sasa tucheze mpira. Mimi napongeza yeye kabisa. Yeye ni tawa yangu. Pongezi la kwenyu.
Asante.
Kongoi bwana.
Kongoi. Asante sana.
Tulianza hii mpira sababu ya huyu mama. Huyu mama yangu mzazi, mimi ni mtoto namba 3 kwa watoto 9. Msimuone hivyo. Tuko mahali tuko sababu yake. Baba yetu mzazi alikufa 1996 nikiwa form 4. Alikuwa anaenda kunitafutia school fees na mimi ni mtoto namba 3. Lakini huyu mama alisimama imara, sisi wote tukakuwa watu. Ameche amwochi chepyosok chemi yu kamatinek cho tugul. Hata nini ikifanyika, simama imara. Mungu atakuangalia na atakuongoza. Sasa sisi kwetu, huyu mama aling'ang'ana. Sisi ni watoto 9 na hakuna mtu ako nyumbani. Kila mtu ako na payslip. Kana aking'ara hivi anakula ile ali kilene. Investment che kikiyai, kiyai kasi. Kibune kel. Lakini matinye kweyarani. Tinye anan matinye? Amune? Amu kiyai kasit. So ameche aencouragen chi age tugul nemi yu, ngeborye, ngekilgei, kesomeshan lagok asikobit ketestai komie. Kongoi mising. Sasa atinye my brothers, my sisters wenye wako hapa wasimame, waonekane. Hata hao wanacheza mpira wasimame. Ukienda huko ama uko na mtu huko, tafuta yeye, anaitwa Alex Kemboi, atawasaidia.
Karibu sana Bwana PS, karibu sana mheshimiwa, karibu sana Your Excellency, karibu sana mheshimiwa, Your Excellency, karibu sana, karibu sana mheshimiwa, katika uga huu tukicelebrate Daktari Elizabeth, tunasema karibu sana mheshimiwa, karibu sana mheshimiwa. Tunaomba hiyo microphone nyingine kindly. Karibu sana mheshimiwa. Our PS is here, karibu sana mheshimiwa, tuwapatie nafasi. Kindly tuwapatie nafasi mheshimiwa wetu. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana. Karibu sana mheshimiwa.
Bwana asifiwe. Asante sana. Kwa majina naitwa Shujaa Daktari Elizabeth Keitanys. Kwanza kabisa nataka Mheshimiwa PS, Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Ng'elechei wa Women Rep, Mheshimiwa Kimaiyo kutoka Keiyo South, Mheshimiwa MCA, mashujaa wenzangu na sisi wote. Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Asante sana. Kwanza kabisa nataka nichukue nafasi hii nishukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo umetupatia. Ya pili nataka nishukuru viongozi wetu kwa kufika hapa. Mimi ni shujaa, nilitunukiwa na President siku ya Mashujaa Day, na nataka niseme asante sana. Sisi kama Grannies, Grannies hai. Mko salama? Mumefurahi? Wageni wote wamefika. Hawa magrannies, viongozi wetu kiongozwa na PS wanaomba tu kitu moja. Wanaua wanatembea sana lakini hata hawana gari. Tunaomba kama tunaweza pata bus ikuwe tu inatuzungusha tukienda mchezo. Ama namna gani? Kwa hayo mengi, wacha nikaribishe Mheshimiwa Governor.
Fire si fire. Eliza si fire, si fire. Asante sana kwa sababu ya saa na kwa sababu ya ndege, Mheshimiwa PS ametuheshimu na tumekuwa na functions mingi. Amache awek kongoi mising amu kokanyech. Nebo oeng, kakibwa kityo kepongezan dada yetu Eliza. Amefanya kazi mingi na mimi najua yeye mpaka hata mahali mimi natoka, mzee yake tulisoma primary school moja huko Chegilet. Lakini yeye ni mkubwa kwangu. Lakini nasema asante, Eliza amefanya kazi mingi, alianza na mambo ya kupigana na pombe na amekuja akaanza kuleta wamama. Wamama hawana tena pressure, hawana diabetes, wamama wako very fit kwa sababu ya Grannies. Kwa hayo mengi, niko na Mheshimiwa Sonko na Ng'elechei. Wakuje hapa direct, hata MCA ako hapa, sijui kama ameongea. Kwa hiyo ng'alal mheshimiwa. Making'ololi, kimwoe kityo kainet ak kelechi pongezi kwa sababu ni siku PS alikuwa anakuja kupongeza dada yetu.
Kongoi mising. Grannies oye! Grannies hai! Elizabeth, pongezi sana chebo muren. Kwa kweli umepigana, Elizabeth. To be sincere, you are a fighter. Ako chepyosani amache asomok. Ongesupporten kwa any other way that she needs to be. Ngokaonyoru kandoin eng kurgat neu ni nekakolal light kole, kakomong ko barak kole, ako kakeker, ko kararan kesupporten.
Komi Elisa yu. So Elisa, mimi nilikuwa nimekuahidi Alhamisi asubuhi, lakini president alituma PS aende huko Western kwa mazishi ya Jirongo. So angekosa kwenda na sisi, lakini kakepka Elisa, ngo kongoi koberurin Kamuktaindet akotechin. Ko chepyosok ko siketil betut age sinyikemwa. Elisa sitilwa tuiyetab Granny School nyikeng'alal makeke kunoto ngoberurok Kamuktaindet kongoi.
Asante sana Mheshimiwa Sonko aseme jambo.
Asante Governor. Mgeni wa heshima siku ya leo Mheshimiwa Elizabeth, shujaa wetu na grannies wote. Chamgei. Chamgei. Mimi kwa majina naitwa Gideon Kimayo, kainet ne nayat mising kekurenon Sonko. Abunu Keiyo South, abo Kaptorokwo yu. Ameche kityo ale Elisa, congratulations. Asante kwa ile kazi unaofanyia wamama wetu ambao ni grannies wetu. Grannies oye! Grannies oye! Lakini Elisa, koikonech tabu nemakimwoe. Ngemite Keiyo South kobore kityo grannies kibendi Narok. Kale grannies kibendi sijui Kapsowar. Kibendi Eldoret. Sijui mi chekokaba Nandi kora. Koikonu tabu Elizabeth. Lakini grannies oye! Mungu awabariki sana.
Thank you so much. Bishe Permanent Secretary ya National Treasury PS Chris Kiptoo. Makofi kwake. Moja, mbili. Karibu sana.
Asante Governor. Grannies oye! Grannies oye! Hebu tuwatambue MCAs hapa. Hebu salamia hawa tu haraka haraka.
Asante PS wetu, Governor, ako biik tugul chemi betutab rani na mgeni wetu wa heshima Elizabeth. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Ane komite kong'ete akte PS, motinye ane ng'olyo nomwoe mising, alen kityo kongoi mising Elizabeth kwa sababu ametuletea jina sisi watu wa Kamariny na tunasema asante sana. Ake kit age nomoche amwa PS, mi kijana nikisirwech kasi eng yun kekure Samuel. Sijui kama Samuel yuko area. Bo kokwet kabisa Samuel ini. Samuel ko ninyo kabisa nebo kokwet yuto, aliandikwa NS, N, yeah. Asante sana, motinye ng'al chechang.
Thank you. My name is Joseph Bitok, the principal of Kipsoen National Polytechnic. Congratulations, Elizabeth. Congratulations, APS, for supporting our National Polytechnic. Thank you so much.
Bas, uamune. Kanyo ko kachelewan. Kamakwetini, kang'etyo asubuhi, kebe Western, korop Jirongo. Konakitar eng yundo kebe Kitale, korop PS Tanui, amu kosirto babanyi, nenyi. Nakitar yundo kokeny kebwa Kapseret, kami lagok chekamong'u. Nakitar nyikebe Kerio Valley, kakitinye tuyet age nebo kokwo necham ketinye kila kenyit. Ara katarchi yu, ako kakolecho pilot anyun masimoni ndegeit. Ara in kaikai simakosan karon matikechomwo awendot, ochomwo alabat sitawek is. Kanyo nyekeng'alal ng'olin nebo gaa ane. Kameche kityo alechok kikimi ak shujaa Elizabeth Kitui kekoini mendelet nenyi. Ko kikilokwo akine siku hiyo aik national hero nebo ng'alekab conservation environment. Ako kimi murenoni ki akine ko ki national hero nebo environment, mwaitagei kora.
Kongoi Bwana PS, kaang'alal eng kainaik ko Tanui Dominic, Chairperson Kobujoi CFA.
Bas, ko ang ni Elizabeth. Elizabeth si noma. Elizabeth si noma. Elizabeth si fire. Si fire. Bas. Tumwambie congratulations yeye. Kila mtu aweke congratulations. Bas Liz, mimi nitarudi nyumbani because saa hii lazima tuende. Unaona ndege inataka enda. Ochamtech aweksei kolekit achomok tugul akakonok support grannies. Sasa mamete 100,000 ametochi Elizabeth eng yu. Ara saisere kongoi ako lagok chetokomi chebo chenye somanet cha kakosekitu omwoiwo sitekeker aseti. Sere kongoi. Arani ng'alekwak chu. Sere kongoi. Haya kongoi sere.
We, shika hii.
Bye.